Oya, kila mtu atoe short ni wafunze forex.
Kutoa short?
Are you playing? What type of playing is this?
Kutoa short tena sio laptop.
This is playing.
Bro, ulisema tunaangalia margin.
Nilisema majins. Maji.
Endelea na stori za forex after kutoa the three facts. Ya kwanza, number one, kama trading ingekuwa rahisi vile wa scammers wana perpetuate online, basi hata serikali hizi deni zetu zote ingekuwa imeinvest huko.
Hakuna kitu kama forex. Anaku nimekataa, na kama unapinga kujeni munitafute. Hakuna kitu kama forex.
Akadata amesema.
Sim 2 finally paid off. Forex sim 2. Sim 2 forex. Ah, kupanua finally paid off. Sim 2 ndio mnaita forex.
Nothing comes easy, bro.
Why should a comedian, mtu amejidunga steroids, amefura, anakaa chura, who doesn't understand anything to do
Kuna forex ya ukweli with the right spelling.
Kama simu tu ingekuwa inalipa, then kila msi hii town yote ingekuwa inanuka mafi.
Hii story ya Flaqo na mandugu wa forex. Unajua hii story ni funny sana. Flaqo hakutaja mtu. Flaqo alifanya tu joke.
Nashangaa kidogo kidogo, kuachana na mimi, kuachana na mimi, kuachana na mimi. Baba yako, baba yako. Sasa mimi nashangaa, what have I done?
Going all around there is roaming saying sim 2 ndio mnaita forex.
Oya, kila mtu atoe short ni wafunze forex.
Kutoa short? Kutoa short tena sio laptop. Bro, ulisema tunaangalia margin.
Nilisema majins. Majinika. Kama umevaa jeans, toa, kalia bathtub.
Ay, so ukiongelea forex bro, mbona tutoe short?
Hii ndio sasa ubaya yenu. Do you want to learn forex or not?
Oya Vini, kwani kuna type ngapi za forex? Hata mi nashangaa.
Toeni short ni wafunze forex. Kama hutaki kuomoka uendeshe hizi GLE Mark X, door is open.
My lord.
Ala, cheki umse. Ai, we Ken ni aje? Rada unatoa short bro.
Mi nadai omoka. We Vin, Wacha watu wanataka kuomoka waomoke. Kama hutaki we wacha.
Dan.
Endelea na stori za forex after kutoa the three facts. Ya kwanza, number one, kama trading ingekuwa rahisi vile wa scammers wana perpetuate online, basi hata serikali hizi deni zetu zote ingekuwa imeinvest huko. Akina Elon Musk, akina Warren Buffett and the best hedge fund managers ungekuwa na invest pale. Number two, mbona hao jamaa wanadai ati wanafanya forex, mbona hatuwaoni among the list of KRA top taxpayers kama kweli wako na mamilioni vile wanasema? So trading si hizi vile inakaa. Na nataka niwaambie kitu kimoja, pia economists wana participate in forex, they lose money, they lose in fact.
Hakuna kitu kama forex. Anaku nimekataa, na kama unapinga kujeni munitafute. Hakuna kitu kama forex.
Akadata amesema hakuna. Wewe jua sahii hadi huwezi enda kununua diaper na amani. Unaingia supa hivi unabeba diaper unaulizwa pia unafanya forex. Mtu wangu inabaki umerudisha.
Umeremba jo, umeremba jo, ni mbaya.
Aya, Ni mbaya. Ay, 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 tutaendelea hivi kweli? Kama forex ni real, wacha ikuwe real.
Sim 2 finally paid off. Forex sim 2. Sim 2 forex. Ah, kupanua finally paid off. Guys. Eh? How much is money? Ebu, do the math. Do the math. Do the math. Do the math. Anyway. Check on this, check on this. Check on this, check on this. Sim 2 ndio mnaita forex.
Nothing comes easy, bro.
Why should a comedian, mtu amejidunga steroids, amefura, anakaa chura, who doesn't understand anything to do with trading?
Kuna forex ya ukweli with the right spelling. What is that?
Kuna kama mtu anaweza kugongwa nyuma.
Put on your shorts.
Iko na nini ya kugongwa nyuma?
What do you mean?
Kama simu tu ingekuwa inalipa, then kila msi hii town yote ingekuwa inanuka mafi. Unaelewa? Man, there's no way mamako anateseka mtaani, budako, we mwenyewe unateseka, unafungwa mpaka nyumba, ndio uko na simu tu fresh, una get, wangekuwa washapeana. So wao pia wauze. Wenye wanasema ni simu tu, wao pia wauze, hii town yote inuke mafi.
Hii story ya Flaqo na mandugu wa forex. Unajua hii story ni funny sana. Flaqo hakutaja mtu. Flaqo alifanya tu joke. Lakini watu wanafeel wameguswa. Mareply left, right and center. Unajua Waswahili walisema asifiaye mvua imemnyea. So Flaqo akajenga komedi yake vizuri ya forex, akaua, hakutaja mtu, alafu ukaguswa.
Nashangaa kidogo kidogo, kuachana na mimi, kuachana na mimi, kuachana na mimi, baba yako, baba yako. Sasa mimi nashangaa, what have I done? Ati umeishiwa content, umeishiwa content. Nashangaa, I'm like, what's going on again? So my editors wananiambia, there's a problem with the script that you uploaded. You're on Nairobi Gossip. I'm like, I didn't know it's that big of a deal. I mean, I was just making, you gotta make two jokes.
So guys, there is a concerning issue and guys, time has come for me to talk about it. There is a shitty mentality that is going all around, that is roaming saying sim tu ndio mnaita forex. Honestly, let me ask you a question. Why should a comedian who doesn't understand anything to do with trading, mtu amejidunga steroids, amefura, anakaa chura na amemea haga, labda yeye anakulonga sim tu akiclaim ni comedian, come out here and start saying that sim tu ndio mnaita forex? Si hiyo matako yako yenye umenonesha mbona imenona kama si ati inaenda kugongwa? Ebu look at me. Mimi nakaa mtu anaweza kugongwa nyuma? Niko na nini ya kugongwa nyuma? The young people are trying to hide in the technology ama in the terminology that sim tu ndio mnaita forex to console yourselves as to why you are poor. Hapa kuote mkiangalia, let me ask you something. Hapa kuote mkiangalia, hapa kuna mtu anakaa anauza mkundu? Let me ask you a simple question. Sisi tumekuja na wanawake wako huko wanajibamba, they are somewhere in there. Si ndio? Mnaona mtu anakaa kuuza mkundu hapa? Amina alizaa na simu tu. Eh? Mtu anaweza shika mimba na simu tu. We, mnaona aje hii maneno?